Ni mgomo ulioanza tarehe 3 mwezi jana, huku huduma za kimatibabu zikitatizika pakubwa katika hospitali za umma. Na baada ya kuwasilisha kesi moja baada ya nyingine mahakamani, wauguzi hao sasa wameamua kurejea kazini. Hii ni baada ya mahakama ya viwanda kuwaonya kwamba haitasikiza kesi waliokuwa wamewasilisha iwapo wataendelea na mgomo. Kulingana na Jaji Nduma Nderi wa mahakama hiyo, hatua ya wauguzi hao kushiriki mgomo na kuwasilisha kesi mahakamani zinahitilafiana. Ni hapo ambapo wauguzi hao kupitia kwa wawakilishi wao waliamua kusitisha mgomo huo na kurejea kazini mara moja, huku wakiapa kuendelea kutetea haki yao ya kusajiliwa kwa chama cha kutetea maslahi yao wakiwa kazini. Kesi hiyo itatajwa tena Ijumaa wiki hii ili mahakama kutoa mwelekeo kwa wale waliokuwa wamefutwa kazi tayari. Kwengineko mahakamani, afisa mkuu wa polisi wa Makindu Joseph Omija alilazimika kufika mahakamani kueleza ni kwa nini polisi katika eneo hilo walichukua kitambulisho cha kazi cha jamaa mmoja anayedai kuwa mfanyikazi wa Ikulu. Omija hata hivyo amesema kwamba jamaa huyo anayejulikana kama Stanley Mwashumbe sio mfanyikazi wa Ikulu na ni mhalifu anayekabiliwa na kesi kadha zikiwemo zile za kujifanya kuwa mfanyikazi wa umma. Jaji David Majanja alimwagiza Omija kufika mahakamani baada ya mlalamishi huyo kumshtaki kwa kuzuilia kitambulisho chake cha kazi. Mwashumbe alilalama kwamba kwa kuendeleza kuzuia kitambulisho hicho hangeweza kutekeleza majukumu yake ya kikazi katika Ikulu. Na katika habari nyingine, kampuni moja kutoka Uingereza sasa inataka mahakama kuagiza tume huru ya uchaguzi kufutilia mbali kandarasi ya uchapishaji makaratasi ya kura iliyokuwa imetolewa kwa kampuni ya Smith and Ouzman. Kupitia kwa mwakilishi wake wa kisheria humu nchini, kampuni hiyo inahoji kwamba kandarasi hiyo haikutolewa kwa njia ya haki na uwazi. Vilevile, kampuni hiyo inadai kuwa kampuni ya Smith and Ouzman haina uwezo wa kuchapisha makaratasi hayo, kwani tayari imeanza kutafuta kampuni za kuisaidia kufanya hivyo. Janet Chapia, Citizen Nipashe.